Allah
Naam Sefu, habari yako kaka?
bana, namshukuru Mungu. Sijui wewe uliko.
Bana, mimi niko vizuri ndugu yangu. Habari za Tanga huko?
Bana, Tanga buheri bwana, mambo yanakwenda hivyo hivyo, Allah anatuongoza kama ilivyopangwa.
Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa.
Naam, naam, naam Abdallah.
Naam, karibu tuzungumze bana. Wekundu wa Msimbazi Simba leo tumetamatisha safari yetu ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa ushindi wa bao 1-0, ushindi pekee ambao tumepata kwenye hatua hiyo msimu huu na katika uwanja wetu. Kwanza umepokea kwa namna gani ushindi huu na unaleta taswira gani kuelekea katika mashindano ambayo tunakwenda kushiriki kwa maana ligi kuu Tanzania bara na kombe la FA?
Abdallah, mchezo wa mpira ni sayansi. Maneno haya huwa anayasema kila wakati, na mchezo wa mpira rafiki yake ni matokeo ya kushinda, kufungwa, otherwise kutoa sare.
Ndio,
Hayampendezi mtu haya matokeo mawili ya sare pamoja na kufungwa, labda matokeo haya ya kukute wakati sare itakuokoa. Sidhani kama kuna mtu anatafuta matokeo ya kufungwa kwenye mpira, ila pointi moja kuna wakati inaweza kukupa ubingwa.
ndio,
Kwa hiyo vyovyote vile ambavyo itakuwa katika mpira, lazima uwe unadili na matokeo hasi na chanya. Kwa hiyo upande wa Simba Sports niguse sehemu ndogo tu ambayo pengine nisemeje, inaweza kuwarudishia Simba kile ambacho walikuwa wana. Simba walikosa morali. Morali kwa wachezaji huwa inaleta ushindi wa mara kwa mara.
ndio,
Wachezaji wakishakuwa na morali, maana yake wanaweza kushinda mechi hii, wakashinda mechi ijayo, wakashinda na mechi nyingine. Stade Malien kwa namna ya matokeo leo walitaka washinde mechi alau wamalize katika rekodi kubwa na rekodi nzuri, lakini wamewakuta Simba wametoka kushinda mechi takribani mbili zilizopita, kama nitakuwa sikosei, umenielewa vizuri, kwa mechi ya ligi kama nitakuwa sikosei, wameshinda ni wastani wa mechi mbili hizi, kumbukumbu yangu inanipa hivyo, kama nitakuwa nimekosea ni bahati mbaya.
ndio, ndio.
Sasa tayari
Ya, kwenye ligi ya mabingwa walishinda dhidi ya Petro Atletico, lakini pia dhidi ya Esperance de Tunis wakiwa katika uwanja wao.
ndo yani nazungumzia namna ya kuwarudishia wachezaji morali, namna ya timu. Kwa sasa timu ya Simba imekuwa na morali. Kwa nini? Kwanza Simba hapa katikati walikutwa na dharuba nyingi. Kuna watu wanasema tu wachezaji hawajitumi, wachezaji wana hivi, mpira ni mchezo wa saikolojia.
Ndio,
Saikolojia yako ikituma kwamba hatuwezi kupata matokeo, basi kweli hamwezi kupata matokeo. Lakini saikolojia ikiwatuma kwamba tunao uwezo wa kupata matokeo, inabaki wachezaji wenyewe kujituma katika mechi husika. Wachezaji wanaonekana sasa kuendelea kujituma kadiri ya siku zinapokwenda. Kwa nini? Yako maingizo mapya katika dirisha dogo. Haya maingizo yamekuja kuleta kitu kikubwa sana katika Simba, kitu tulichokosa kwa muda mrefu. Ila kuna kitu kimoja kinanipa mashaka kila wakati. Wako mashabiki leo tunashare nao Abdallah, katika haya matokeo wanayopata, katika hii morali kubwa ambayo ipo, watu wameanza kuwa na imani.
ndio,
Kuna watu wanaita dabi, tuleteni dabi tucheze. Kwa nini? Tuna viungo wanyumbulifu, tuna club Chota Chama, watu ambao katika klabu ya Simba wametengeneza rekodi, wako tayari kuunda rekodi yao, wako tayari kuilinda rekodi. Umenielewa vizuri?
ndio.
Na Kibabage wana perform vizuri kwa sababu wa namba yake. Ukitazama Kibabage na uzoefu huwezi kumfananisha na Mligo. Umeona? Tuna mbeki maingizo mapya huyu Tule nani sijui anaitwa Umwamba.
Ismail Toure.
Umenielewa vizuri?
Ndio, ndio,
Bado ana perform vizuri. Maana yake timu kadiri ya siku zinapokwenda wachezaji wanaonyesha mazingira kama wamekaa muda mrefu. Kwa hiyo Simba leo tulilazimika kushinda kwa maana ya kuifanya timu ibaki katika ubora ule ule, kwa maana ya kufanya wachezaji wajione kitu gani wanadaiwa na mashabiki, kwa maana ya kuwarudisha mashabiki kwamba sasa muwe tayari kuisapoti timu yenu, kwa sababu sisi tunakwenda kwenye mbio mbili kubwa. Ukiacha klabu bingwa ambayo tulionyesha kufeli muda mrefu, tumejaribu kutengeneza heshima yetu, angalau tubaki na pointi zile zile, kwa sababu kuna wenzetu wengine kama watafanikiwa kesho, maana yake watakuwa pointi sawa na sisi. Yaani umeoga alafu mjini hujaenda, umeelewa bwana?
ndio,
Umeulamba vizuri, umeoga kimjini hujaenda.
Angalau kama watafanikiwa kushinda wataonyesha hiyo gepu, lakini sisi lengo letu na kanuni yetu ilivyo, hatutaki ujamaa katika hili, kwa sababu chansi ya nafasi zetu 4 ziko pale pale, na wao warudi tuje kuimbiana tarabu. Sasa tuna ligi ambao nadhani tumecheza mechi 8 kama nitakuwa sikosei, bado tunadaiwa mechi 20 na umenielewa eh?
Sahihi.
Katika ligi kuu tuna CRDB Federation bado hatujacheza hata mechi moja.
Ndio.
Kwa hiyo huku tunataka kwenda kurudisha sasa imani kwa mashabiki huku kwenye magando huku ambapo kuna baadhi ya watu wanavua mpaka mamlaka yao kulazimisha kina nani washinde na nini. Huku ndo tunakwenda kuonyesha ubora. Kwa hiyo ushindi wa leo wa Simba unaifanya Simba iendelee kurudisha imani kama timu. Benchi la ufundi liendelee kuwa na weredi, tunawapa utulivu viongozi wetu, tunakwenda kutoa utulivu kwa wawekezaji wetu, umenielewa eh? Mwamba mwenye Simba yake, kwa sababu kuna watu maskini hawafahamu mpaka leo kwamba Simba ni akina Dewji. Kuna siku tutaitolea elimu hii, umenielewa?
Ndio, ndio.
Ewe Kajambanani mwenye kadi ya shilingi 1500 ambayo hujui hata kuzungumza, unasimama kwenye chombo cha habari unamtukana Dewji anayetumia mabilioni. Ujue hichi kiungo cha mdomo bwana ni kiungo kibaya sana, kwa sababu hata mjinga kuna wakati huwa anakitumia, yaani hajijui maskini kama naye ni mjinga, anapoteza muda wake, umenielewa sijui?
Naam, naam.
Anasema kwani mimi si mwanachama fulani, timu kaikuta fulani timu, wewe mwanachama mwingine timu kaikuta, lakini timu ina uwanja kwa sababu ya huyo timu aloikuta. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Timu inalipwa mishahara kwa sababu ya huyo aloikuta. Wewe na babu yako mliwahi kuisaidia nini Simba? Huyo mipovu unaotoka tu mdomoni ambayo ina faida. Kwa hiyo sasa hii ndo hali halisi ya matokeo. Kwa matokeo ya leo yanaitengeneza Simba kurudi katika weredi, Abdallah.
Naam.
Matokeo ya leo yanafanya wachezaji kuwa katika morale kubwa. Matokeo haya ya leo ndio yanatusogeza kwenda kukataa utumwa, kwa sababu Mungu akitujalia, yani mnako tarehe 1 tunaenda kukataa utumwa na watu watashangaa. Yani kwa mara ya kwanza kuna watu wataitana kwenda kuambiana kwamba bwana hii tulifanya tu kwa sababu ile ilikuwa mara sita. Ujue hali ikiwa mbaya, inna sababna ma saba. Mimi nimeleta haya sehemu nyingine, watu wasinielewe vibaya, nafahamu tafsiri yake, ila katika mantiki watu itakuwa hivyo.
Ndio.
Yani kila jambo unaloliona, kila kitu unachokiona kina njia zake, kina taratibu zake. Hasa watu watatafuta taratibu za kujitetea katika hilo. Umeelewa Sheikh?
Naam, naam.
Kwa hiyo mimi nimefurahi binafsi, na nirudi niujue wasia wangu mkubwa Abdallah, hii ni Simba Fans TV.
Ndio.
Simba Fans TV kazi yake ni kutoa elimu kwa mashabiki wa Simba, ni kutoa elimu kwa watu ambao mpira waufahamu. Umenielewa vizuri? Kuna mashabiki humu wanakuja wana comment, wanatukana, tunajua hawajui mpira, tunajua yani mashabiki wa timu nyingine, au tu kwa chuki hawampendi Sefu, au kwa chuki hawapendi kituo chetu, wanatoa comment nyingi na lugha mbaya. Sisi tupo kwa sababu ya kuwafundisha, kwa sababu ukimwona siku mwalimu ameweka chaki mfukoni hataki kuwafundisha wanafunzi, anatakiwa ashtakiwe, sababu jukumu la mwalimu ni kumfundisha asiyeelewa.
Ndio.
Sasa ukimwona mtu anakutukana, ujue hajakuelewa, usichoke kumfundisha, huyo anakuwa ni mjinga wa mwisho. Kwa mfano nitakwambia, juzi tumefanya kipindi tukiwafundisha upumbavu wa Hansi Rafaeli.
Sahihi.
Watu wameelewa kwa nini tumemuita mpumbavu. Jamii yote ya watu wenye akili wamekwenda kumgusia na watu wakamkosoa, na nikamsikia pia anahojiwa, kweli bwana mpumbavu ni mpumbavu, hataki hata kujirekebisha. Akasema yeye amefanya research. Yaani unafanya research kwenye klabu nyingine kwa mchezaji wa timu nyingine kwenda kusema ana mapesa. So, nani Abdallah, kama litapungua kundi la wapuuzi katika ulimwengu, basi ulimwengu pia utoenda, kwa sababu wao.
Naam, naam. Ndio.